Twende, twende. Twende, twende. Haya, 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 haya. Yesu ni kwa ajili yako leo. Haya, haya, haya. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mara mwisho kabisa. Haleluya. Haleluya. Mara mwisho. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Step ya mwisho. 1, 2, 3. Hallelujah. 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 Sema. Hallelujah. Hallelujah. Ni kwako Bwana. Hallelujah. Mara mwisho kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Sema. La la la. Oh, yeah, hallelujah. Hallelujah. Wangapi hawapigi vigelegele kwa Yesu? Ongeza vigelegele. Yesu! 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 Yahweh! Kiara! Kiara! Hallelujah!
Haleluya. Yala tupigwe Wanyakyusa. Mbona mmekaa Wanyakyusa jamani? Tayari. Mlijua tayari? Kumbe bado. Basi tusimame mwe. Basi tusimame. Si ndio eh? Alafu mgeukie jirani yako mwambie mwenyewe hapendi watu wanaonuna. Mwenyewe amesema furahini katika Bwana siku zote. Tusimame wote, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshasikiaga habari za ukuta wa Yeriko? Unajua ni nini kilitokea? Ngome zilianguka. Waliuzunguka ule ukuta mara ngapi? Alafu ile ya saba wakafanya nini? Wakapiga kelele wakimshangilia Mungu wao. Haleluya. Haleluya. Alafu ngome zikaanguka. Kuna ngome kwenye maisha yetu, si ndio eh? Kuna vitu haviko sawa. Kwa kumpigia Bwana kelele vinaweza vikawa sawa, si ndio eh? Kwa kumpa ibada ya shangwe, ibada ya makofi, unashangaa ngome zimeanguka. Haleluya. Hebu piga tu hayo makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Hata hizo ngome zianguke. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu tena, kila mmoja tu. Yesu ametutendea tangu tumeanza siku ya kwanza mpaka leo. Wangapi wanakubaliana na mimi hapa? Kwa kipindi hiki ambacho kuna mvua, Haijawahi kutokea tukaahirisha mkutano kwa ajili ya mvua. Hakuna mtu anaweza kuniambia kwamba ni kwa nguvu zetu au ilikuwa tu kwa bahati mbaya. Hii ni neema ya Mungu tu. Ni kama Farao alivyosema, hiki ni chanda cha Mungu, hiki ni kidole cha Mungu, na mambo mengine aliyotenda. Kuna watu wamepona hapa, kuna watu wamefunguliwa hapa. Ni nini tunachoweza kumpa huyu Mungu? Tutamlipa nini? Tutamwimbia nyimbo za namna gani? Rande keterebo kandaka. Natamani tumpe ibada ya makofi. Wangapi wako tayari hapa? Natamani watu walioko tayari kumpa Bwana ibada ya makofi. Sio kupiga makofi kunipa ushirikiano mimi. Ni kupiga makofi kule ndani ukimaanisha ni ibada yako kwa Bwana. Kwa sababu nyimbo zetu ndo hizi hizi, wakati mwingine amezizoea. Yeye anachotaka hata sio nyimbo, sio sauti nzuri. Anataka moyo uliopondeka, moyo unaomaanisha. Anataka kuabudiwa katika roho na katika kweli. Kwa makofi yetu, alafu tunamaanisha kwamba tunajua nyimbo zetu hazitoshi. Hiyo ibada inafaa sana. Wangapi wanatamani na wako tayari kumpa ibada kwa makofi yao? Inua mikono yako miwili juu. Natamani mtu mmoja amaanishe. Kwa nini iwe bure wewe kuja hapa? Kwa nini ibada yako isikubalike mbele za Bwana? Kwa nini usitumie tu hizi dakika chache kumpa Bwana ibada kwa kumaanisha, ukaachilia moyo wako kabisa mbele za Bwana? Utamlipa nini kwa huo uhai anaokupa? Hiki ndicho chakula chake, sio sadaka. Randeketerebo kataradamba kataraba. Hebu funika macho yako kabisa. Hii ndiyo ibada yetu kwa huyu Mungu. Tutamlipa nini kwa matendo yake makuu? Hebu mimina moyo wako kabisa. Rande keperebo kataraka. Yesu, ni nini tutakupa? Yesu, nyimbo zetu ni zile zile. Makofi haya ni kushuka kabisa na kunyenyekea mbele zako, tukikiri kwamba e Bwana, hatuna maneno mazuri ya kuelezea tunavyotambua matendo yako kwenye maisha yetu. Rende beketererebo kandarakatabakata. Mimina moyo wako kabisa, tumpe Yesu ibada ya makofi. Ninahesabu mpaka tatu. Ile ya tatu sitaki vigelegele, nataka makofi kwa Yesu. Alafu unaweza ukaongeza na maneno ukamwambia Yesu, haya ni ya kwako. Retepekeredemakatara. Moja, rike tiriribakandamakatara. Yesu, hatuna kingine cha kukupa. Mbili, endelea kumimina moyo wako kabisa. Yeye anaangalia moyo. Chana na mtu anayeshangaa. Wewe mpe ibada Bwana. Rikende makata. Tatu, mpe Yesu hiyo ibada. Rekekerere bakarakara. Randotobomanika tararabakataka. Tutakulipa nini Yesu? Hii ndiyo ibada yetu. Hii ndiyo ibada yetu. Makofi haya hatupigi tu. Yesu, tunakupigia wewe. Rekendima karakata. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu, hii ndiyo ibada yangu kwako. Sina maneno mazuri, sina nyimbo nzuri zinazokustahili,
Ukasikia kilio chetu. Tumefika wakati huu tunasema wewe ni baba yetu, tunasema wewe ni Mungu wetu. Tumeona matendo makuu ya ajabu. Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana wa uzima, ninakushukuru muumbaji wa vyote, ninakushukuru mtenda maajabu, mtenda miujiza mikubwa, katika jina la Yesu.
Bwana asante,
Oh, ribo sakarababo
asante, asante, ewe Mungu wetu.
repulsion hidden potential. Hallelujah.
Bwana asante, tunashukuru, asante, asante, ewe Mungu. Mwambie Bwana asante, mwambie tu asante, asante, ewe Mungu wetu. Mwambie asante, asante, tunashukuru Bwana, asante, tunashukuru Yesu, asante. Inua mikono tumshukuru Bwana, mwambie Yesu asante,
Sana mtakatifu, mtakatifu, tunalitukuza na tutalitukuza milele jina lako. Wewe ni mtakatifu, umejaa utukufu, umejaa neema, umejaa rehema. Bwana Yesu, asante kwa neema na kwa uweza wako. Sifa zote tunakurudishia wewe, umestahili e Bwana. Asante kwa wema na rehema, asante kwa wema na rehema. Utukuzwe milele katika ardhi hii, katika nchi hii, katika madhabahu hii, katika mji huu. Utukufu wote ukurudie Bwana, na mapenzi yako yakaendelee kutimizwa. Asante kwa kutuwezesha, asante kwa kutuongoza, asante kwa kulinda, asante kwa kuponya, asante kwa kubariki, asante kwa kuinua, asante kwa kuwezesha yote. Utukufu wote ni wako na nguvu, kwa jina la Yesu. Tuongoze hata saa tena tunapoenda sikia neno lako la uzima. Bariki, fanikisha, wezesha, inua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila nafsi pate kukutie Bwana, nami nateka nyara kila mahali, kila moja kwa damu ya Yesu. Akutukuze wewe, asikie neno lako, aelewe, afahamu, aponywe, abarikiwe na kuinuliwa kwa nguvu za Roho katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpe Yesu makofi ya shangwe tena. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Hebu achilia makofi mengine ya shukurani kwa ajili ya watumishi wa Praise. Mungu abariki Praise Team, awatie nguvu mpya na mafuta tele tele na uwezo katika kuendelea kuitenda kazi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Jehova Bwana wa utukufu, Mungu ambaye ametenda yote kwa uweza wake ulio juu ya vyote. Amina, amen. Basi sasa tuweke utulivu kabisa kwa kumheshimu Bwana Yesu, tupate kulisikia neno lake la uzima. Amen. Weka utulivu kabisa tupate kulisikia neno lake la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye Biblia inasema iliyobaki ndugu zangu tuenende. Basi nasema iliyobaki wapendwa katika Bwana, na tuenende katika Roho, tuongozwe na Roho. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho katika vyote na katika yote. Basi sasa tuendelee kuenenda kwa Roho, tukiongozwa na Roho, basi tuishi katika Roho. Tukikaa katika Roho tutamwona Mungu, kwa kuwa Mungu wetu tunayemwabudu ni Roho, na wanaomwabudu yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Wanaomwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Amen. Enenda kwa Roho. Mtikise jirani, mwambie enenda kwa Roho. Utaushinda mwili, utaishinda dunia, utamshinda shetani, utamuona Bwana Yesu, utafanikiwa kabisa. Asifiwe Yesu. Na tuenende kwa Roho, nia moja, watu wenye mshikamano mmoja katika Roho wa Bwana. Haleluya, amina, amina. Nitasoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu kile cha Marko, Marko sura ile ya 4, Marko sura ile ya 4, na nitaanzia mstari wa 35. Inasema Marko 4:35 na kuendelea. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Hebu sema vile vile alivyo. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma. Sema upepo ukakoma.
Kukawa shwari kuu. Mstari wa 40 nasoma, anasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake. Namshukuru Mungu kwa wale waliopata nafasi katika asubuhi njema kwenye ibada. Tulipata habari njema za neno na tuliona juu ya kuwa na utulivu wa kiroho katika ibada takatifu. Kuwa na utulivu katika kumwabudu Mungu. Utulivu katika ibada takatifu mbele za Bwana. Haleluya. Na tunajifunza hayo au tunapewa hayo na Mungu ni kwa sababu kuna mahali utulivu umeondoka kwa Wakristo, kuna mahali utulivu umetoweka kwa watumishi madhabahuni na kwa washirika. Utulivu katika ibada, siku za ibada au saa ya ibada, hiyo ni watu wawili, ni watatu, ni 10, ni 100. Kuna mahali utulivu umeondoka, na ni kwa sababu pia neno lingine tunapewa jioni hii ni habari ya mazoea. Hebu sema mazoea. Watu wanamwabudu Mungu kwa mazoea. Watu wako kwenye mkutano wa Injili kwa mazoea. Watu wako kwenye semina ya neno la Mungu kwa mazoea. Watu wanaomba, wanamuomba Mungu kwa mazoea. Kinachoendelea hapa, Yesu anaonyesha hilo katika sura hii ya 4 ya Marko. Anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu anataka wavuke ng'ambo. Kwa hiyo kuna jambo Yesu anakwenda kulitenda ng'ambo, na Yesu anataka na wewe uvuke ng'ambo. Kuna jambo la kwenda kufanya ng'ambo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Vuka ng'ambo. Hebu mwambie jirani yako, vuka ng'ambo. Kapokee baraka zako, kapokee ushindi wako. Haleluya! Mwambie tatizo liko hapa, mazoea. Kumwabudu Mungu kwa mazoea, kufanya ibada kwa mazoea. Anasema hapa maandiko anasema wakamchukua vile vile alivyo. Hebu tutazame madhabahuni. Wakamchukua vile vile alivyo, vile vile alivyo. Wanafunzi au watumishi hao au watu hao walitembea na Yesu, walikuwa wanamuona kwamba ni binadamu kama binadamu. Kwao pia walimchukulia wakati mwingine kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo walimchukulia kawaida, walienda naye kawaida. Na ndipo wanafika mahali mambo yanageuka. Lakini kabla sijafika hapo, kuna wakati utaona anawaambia, anawashangaa kwamba hata nini hamfahamu haya? Maanake walimchukulia kawaida, walitembea naye kawaida, wakatembea naye kwenye mashua au kwenye meli kawaida, wakaishi naye kawaida kawaida, akatenda miujiza lakini bado wakaona kawaida kawaida. Wakafika mahali Yesu ametenda miujiza na kwamba alitaka nao watende, wakashindwa kutenda, na watu wanashangaa, na Yesu anabaki anauliza, imekuwaje mmeshindwa kumponya mtu huyu? Ni kwa sababu walimchukulia kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakamchukua vile vile alivyo, vile vile alivyo. Hebu tupungiane mkono wateule wa Yesu. Haleluya. Aha. Kwa hiyo shida iliyotokea hapo katikati, wakati wanavuka, dhoruba ikatokea, mawimbi yakatokea, shida ikatokea, mambo mazito magumu yakatokea. Kwa sababu, hebu sema kwa sababu walikuwa wamemchukulia kawaida kawaida, wakaingia kwenye tatizo, waliingia kwenye shida. Na Yesu hapa si kwamba alikuwa amelala eti usingizi, na si kwamba alikuwa hajui nini kinaendelea. Alikuwa anajua, lakini kwa sababu watu hao walikuwa wamemchukulia kawaida. Ona hizo kawaida tunasema, mtu anapiga simu, anaondoka kwenye mkutano, tuko kwenye ibada. Ndio zile kawaida tunazisema. Ndio yale tulijifunza asubuhi kwenye ibada. Yaani watu hawatetemeki mbele za Bwana. Kwa hiyo simu ni bora kuliko ibada. Kuna watu wanachukulia vitu vingine ni bora kuliko hicho anachokisikia hapa. Mungu aturehemu, atusamehe. Yaani tuko kwenye ibada hivi, usinyanyuke nyanyuke, usinuke inuke, tulia mbele za Bwana. Ni kwa sababu tunafanya ibada kawaida kawaida, tuko ndani ya maandiko. Yaani watu wakamchukulia kawaida, yaani mkutano wanaochukulia au kawaida, Mahubiri kama wanachukulia kawaida kawaida, wanaona anayesema si mwinjilisti Mbise kawaida kawaida, wanaona anayehubiri yule mpendwa kawaida kawaida. Na ukibaki kwenye hiyo hali, matokeo yake ni kuangamia, kwa sababu siku ya Bwana kuja itatokea, itapigwa mbiu, utachukulia kawaida kawaida, watu watanyakuliwa, utabaki. Haleluya! Yesu atusaidie. Huwezi kupiga simu kwenye ibada, au mchungaji huko huko anaanza kuongea na mchungaji mwenzake, anapiga simu huku, haiwezekani. Haleluya, haiwezekani mbele za Bwana. Tunatakiwa tutii, tutetemeke, tumheshimu Bwana. Mbele za Bwana Yesu tunatakiwa tuwe watu wenye hofu ya Mungu. Wakamchukulia kawaida kawaida, mambo yakawatokea, na Yesu anawaangalia, wanaanza kuhangaika kuhangaika, wanamwambia Bwana, Bwana, tunaangamia. Alafu Yesu anainuka, anawatazama, anawauliza, ninyi imani yenu iko wapi? Kwa nini mliogopa? Kwa nini mlihofu? Imani yenu iko wapi? Haleluya! Maanake siku zote anawaambia ni ametembea nao, amewafundisha, amewaonyesha miujiza mikubwa, ametenda mambo makubwa, lakini bado walishindwa kuamuru upepo utulie. Hii inaonyesha kwamba Yesu aliona wanaweza kufanya kila alichokifanya yeye, kuambia upepo nyamaza, mawimbi nyamaza, walitakiwa wafanye wao. Ndio sababu Yesu anawaambia, kwa nini mliogopa? Kwa nini mlipata shaka? Kwa nini mlishindwa kufanya? Mlitakiwa muamuru upepo nyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaomwamini Bwana Yesu wanaweza kufanya. Yesu anasema tunaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu ndani yetu yuko yeye atendaye mambo makubwa, Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Weka imani katika Yesu, utafanya mambo makubwa. Amini kwamba yawezekana kufanya. Haleluya. Wakamchukua kama vile alivyo. Sasa watu wanakuja ibadani kama vile walivyo na wanaondoka kama vile walivyo, kwa sababu wamekuja na akili na kimwili, wanaondoka hivyo hivyo kimwili. Badilika ili upate msaada wa Bwana, ili upate kuokolewa, ili upate kushinda na zaidi ya kushinda. Badilika. Usije ibadani kawaida kawaida, usichukulie ibada kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Popote linapohubiriwa neno la Mungu, hata kama ni mtu mmoja amesimama barabarani anahubiri pale, ukipita pale pana utisho wa Mungu. Yaani kiwezekana kama huwezi kusimama pale, pita pembeni kule kabisa, heshimu. Haleluya. Sasa watu sasa hivi wamechukulia kawaida sana, yaani kumwabudu Mungu, ibada wanafanya kawaida kawaida, wamechukulia kawaida kabisa, kawaida kabisa. Hawajui kama kwenye ibada Mungu yupo pale. Yesu anasema walipo wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Haleluya. Mwambie jirani yako, tazama madhabahuni. Mwambie sikia neno la Bwana. Asifiwe Yesu. Acha kuabudu kawaida kawaida, acha kusikiliza kawaida kawaida, acha kutoa sadaka kawaida kawaida, acha kufanya maombi ya kawaida kawaida, acha kwenda ibadani kawaida kawaida, acha kusikiliza neno la Mungu kawaida kawaida. Nenda kiroho. Amen. Sikiliza kiroho, abudu kiroho. Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa wawe katika roho. Mungu sio mwili. Haleluya wateule. Mungu ni roho, kwa hiyo wanaomwabudu wanapaswa wamwabudu katika roho. Walitakiwa kutembea na Yesu katika roho, wao wakatembea naye kama mtu mwenzao kawaida, wakaingia kwenye shida, wakaingia kwenye taabu, wakaingia kwenye shida. Na Yesu anaanza kuwashangaa na kuwauliza kwa nini? Maana kwa maana nyingine kwamba alikuwa anawakemea. Kwa nini mmeshindwa? Mbona nimeshawaonyesha jinsi ya kufanya? Mlitakiwa tu kuamuru. Kwenye Luka sura ya 10:19 anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukiwa pakatumba hakuna cha kukudhuru. Umepewa mamlaka, umepewa uwezo, umepewa jina la Yesu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina linalookoa, jina linaloponya, jina linalobariki, jina linalowezesha, jina lenye mamlaka juu ya mamlaka zote. Haleluya!
Dhoruba zote zinatulia katika jina la Yesu. Umepatwa na dhoruba gani? Kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye maisha yako, dhoruba zote zitanyamaza ikiwa unaliamini jina la Yesu na ikiwa unamtembea na Yesu katika roho, si katika mwili. Haleluya! Ukitembea na Yesu katika roho, utalitumia jina lake, utaamuru mawimbi yatatulia. Ziko dhoruba mbalimbali na mawimbi mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Kuna mawimbi utakutana nayo, kuna dhoruba utakutana nazo. Ikiwa unatembea katika roho, kijana, utaamuru kwa jina la Yesu, nyamaza mawimbi. Kwa jina la Yesu, dhoruba tulia. Kuna dhoruba za magonjwa, kuna dhoruba za kusengenywa, kutukanwa, kudharauliwa, kuudhiwa, wachawi na mapepo. Hizo ni dhoruba ambazo tunaziambia kwa jina la Yesu, kaa pembeni na songa mbele. Haleluya, haleluya! Hebu tupungiane mkono, haleluya. Lakini kama ni Mkristo wa kawaida kawaida na unatembea na Yesu, umemchukulia kawaida, hilo jina la Yesu umelibeba kawaida, damu ya Yesu unaitajataja tu kawaida kawaida, kanisani unaenda tu kawaida kawaida, mambo yatabaki kawaida kawaida. Kwa hiyo sasa badilika. Mwambie jirani yako badilika. Mwambie badilika. Mwambie usimchukulie Yesu kawaida kawaida. Mwambie Yesu sio mjomba wako. Mwambie Yesu sio shangazi yako. Mwambie Yesu sio mtu kama wewe. Haleluya! Anafanya miujiza, jina la Yesu linatenda miujiza. Tusiende kawaida kawaida, tusiabudu kawaida kawaida, tutabakia hivyo hivyo kawaida kawaida. Tunahitaji kuziona nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji kuona miujiza ikitokea. Ni pale tutakapoabudu katika roho na kweli, ni pale tutakapovua mazoea. Hebu tutazame madhabahuni tena tena na tena. Sema, ni pale nitakapovua mazoea na kuvaa uhusika, na kuvaa uhusika. Haleluya! Wewe ni muhusika wa mbinguni. Wewe ni mtu wa mbinguni, sio wa duniani. Duniani tunapita tu. Kwa hiyo vaa uhusika. Haleluya! Vikwa vazi la uhusika, vazi jeupe, vazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ibada watu wanaabudu kawaida kawaida. Unaona wengine wako rohoni wanapiga makofi, wengine yani wako wamezama, mwingine yani yuko kawaida, yuko hivi, yuko tu hivi. Yani yuko alafu anaangalia kule, yani hayupo. Namna hiyo huwezi kufika